Aya, hii ni swali ya NECTA na hii ni lazima pia tu translate kwa hesabu. Tuchukue hii swali ipo kwenye Kiingereza tu translate kwa hesabu. Okay, mimi kwanza tujue data yetu. Aya, mimi naona hapa tunayo shilingi 60. So lete niandike tu hiyo hapo. Aya, tuna 60, alafu tuna 35, alafu tuna 10. Okay, lakini ukiona hapa sio 35 tu, unaona ni percent. Sasa percent inamaanisha percentage, na hata hii 10 ni percent, so tunaandika percentage. Okay, so tuna data yetu sasa, inataka tufanye operation gani ili kupata jibu kwa hii swali. Okay, so inasema hapa she spent 35% of the money. Sasa spent na kubuy inamaanisha kununua. Ukinunua kitu huna hiyo pesa. So hii 35% inamaanisha kwamba ametumia 35% kununua viatu. Aha, okay. So basi labda tunaweza kufanya hesabu kidogo kujua kiasi gani anayo. Okay. So ametumia 35% kununua viatu. Okay, tunaweza kufanya hesabu rahisi. Tunachukua data yetu 35%. Sasa percent ni ukitaka kutoa percent una divide 100%, hii inatoka, hii inatoka. Tunafanya simplification kidogo. Aha, tunaweza ungeangalia video yangu ya jana, unaweza kukumbuka tunafanya trick. So 35 ni mgumu, 35 ni mgumu kidogo kujua, kwa 60 ni mgumu kidogo. So tunaweza ku double, kuweka mbili hapo, alafu tuna divide hapo, ni sawa sawa, lakini hii sasa itakuwa 70 na hii itakuwa 30. Okay, 70 kwa 300, hiyo tu rahisi, unapata jibu hii. Okay, lakini hii ni pesa alivyotumia. Sisi tunataka kujua kiasi gani. Sasa okay, sisi tunataka kujua kiasi gani bado anayo. Okay, kwa sababu inasema hapa 10% of the remaining money. So inamaanisha tunataka kujua pesa iliyobaki. Aha, okay. So hii ametumia 21,000 afu ameanza na 60. Okay. Sasa tufanye hesabu za kawaida. Alikuwa na 60 afu ametumia 21,000, amebaki na 39. Okay. Sasa tunaweza kuendelea. Okay. Ametumia 10% of the remaining money. Okay. So inamaanisha tunahitaji kuchukua 10% ya hii data tumepata hapa.
Okay, so data yetu tumepata namba hii 39. Okay, sasa tunataka kuchukua 10%, au sio? So tuna 10% yetu, tuna divide kwa 100% ili kutranslate, na ukitoa hapa, okay, so ametumia, wacha nitumia rangi nyingine, ametumia 90, Mary ametumia kama 4,000, karibu 4,000 kununua books. Ona hapa, kubuy books. Ametumia 10% kubuy books. How much, kiasi gani imebaki, remained. Remained maana yake kubaki. Hiyo ndio translation. So okay, aha, sasa alikuwa ana 39 alafu ametumia karibu 4,000. Ana shilingi ngapi imebaki? Tunaweza kupata hiyo kirahisi. Tunafanya subtraction ya kawaida tu. Aya, 39 kutoka 3,900, inakuwa 8. Amebaki na hiyo. Hiyo ndio jibu yetu bila calculator wala nini. Lakini tufanye recap kidogo kutoka mwanzo. Okay? Tuone kwa upande tuelewe jinsi tulivyofika pale, kwa sababu tumefanya kwenye kipande ndogo ndogo, tufanye kwa kipande kubwa kidogo ili tuelewe. Aya, so kwanza tumefanya nini? Kwanza tulikuwa na data yetu. Afu tumegundua kwamba Mary was given 60,000 shillings by her mother. She spent 35%. Sasa kuspent inasema ametumia 35%. Spent ni sawa sawa ni kutumia. Aha, tumesema kwamba tunahitaji kufanya hesabu kidogo kujua kiasi gani ametumia 35%. Tumeanza na hiyo. Afu inasema of the money to buy shoes, 10% of the remaining money, of the money to buy shoes, 10% of the remaining money to buy books. Aha, sasa inasema remaining, kubaki. So inamaanisha kwamba tunachukua hii namba, tuna subtract kwa pesa alivyokuwa nayo. So aha, so tunachukua hiyo, alafu inasema 10% of the remaining money. Inamaanisha kwamba tunachukua hii namba alafu tunapata 10% yake. Aha. So, okay. How much money remained? Ndio mwisho. Aha, kumbe tunachukua hii yote, hii yote, hii jibu lote, oh, hii jibu lote kutoa kutoka pesa alivyoanza nayo. Sasa ukifanya hesabu hii utapata jibu ile ile kama tulivyopata mwanzoni.